Kipekee nipeleke shukrani za dhati kwa walimu kwa kazi kubwa mnayoifanya Shule Msingi Kisasa. Mnafanya kazi kubwa sana. Mtaona wenyewe namna watoto walivyochangamka, wameonyesha vitu mbalimbali hapa, vipaji, wameonyesha nyimbo, ngonjera, shairi, wameonyesha vitu mbalimbali ambavyo kwa kweli vinafurahisha. Kimsingi ukiwa na shughuli yako ukaileta Kisasa imekwisha. Hongereni sana. Lakini leo tuko hapa kwa ajili ya uzinduzi wa maktaba ambayo imekarabatiwa na kuwekewa vitabu na ndugu zetu wa ISK Foundation kwa kushirikiana na Time to Help Netherlands. Maktaba hii ni nyenzo muhimu sana kwa shule yetu hii ya Kisasa. Nina hakika watoto watapata maarifa, watapata ujuzi, watapata ndoto zao mbalimbali kupitia maktaba yetu hiyo. Niwashukuru sana na niwapongeze ndugu zetu wa ISK Foundation pamoja na Time to Help Netherlands kwa kazi kubwa mlioifanya na kufikiria kuja kufanya jambo hili kubwa kwa Kisasa. Makofi kwao tafadhali. Lakini pia nitoe wito kwa wanafunzi na walimu wetu, tuwe mstari wa mbele katika kutunza vitabu hivi, lakini pia mazingira ya maktaba, kwani kama tumeletewa leo lakini tusipovitunza vizuri, ni ndani ya muda mfupi vitu vyote hivyo vitapotea na itakuwa haina maana kwetu. Lakini kama tutavitunza, itakuwa na tija na maana kubwa kwa watoto wetu, lakini pia italeta furaha kwa wafadhili wetu hata wanaporudi wakati mwingine kwa ajili ya vitu vingine, na wakakuta jambo lao walilolianzisha linaenda vizuri, watafurahi sana. Niombe tuendelee kutunza eneo hilo, tutunze vitabu, lakini tusisitize watoto kujisomea ili waende kuibua ndoto zao nyingine kwenye maktaba yetu hiyo. Kipekee nimpongeze mwalimu mkuu ndugu yangu dada yetu Jessica Mwarabu, umekuwa mstari wa mbele katika kazi nyingi katika jiji letu Dodoma. Kwa hapa Kisasa tunayaona unayoyafanya. Mungu akubariki sana. Na mwisho kabisa nipongeze uongozi wa kata. Kata hii ya Dodoma Makulu imekuwa na kazi nzuri, inafanya kazi vizuri. Mtendaji wa kata, utaona mfano wa shule hii inafanya vizuri sana, haijawahi kushuka chini ya asilimia 97 kwa miaka mitatu iliyopita. Hii yote ni matunda ya kazi yako, tunakushukuru sana.